Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Baba. Zikiwa imepita miezi 4 tangia Julai 30 tuliporipoti kwa mara ya kwanza taarifa zilizokuwa zinamuhusu mtoto anayefahamika kwa jina la Blessed, pia tukampa jina la Godfrey kutokana na utata ambao ulijitokeza kati ya kina mama wawili ambao kila mmoja alidai kwamba ni mtoto wake. Leo hii tumerudi na majibu ambayo yatatuambia ni nani mama halisi ya mtoto huyo. Kama unakumbuka kwamba hiyo tarehe 30 Julai kuna mama alikuwa anafahamika kwa jina la Judith Tarimo. Judith Tarimo yeye alizungumza na Global TV baada ya kutoa taarifa za kupotea kwa mtoto akiwa amepatikana maeneo ya Kijenge. Sasa Judith Tarimo yeye tulifanya mahojiano naye baada ya kutoa taarifa za kupotea kwa mtoto maeneo ya Kijenge, na baada ya kutoa taarifa hizo yeye akajitokeza na kudai kwamba kuna mtoto ambaye ni wa kwake alipotea akiwa na mwaka mmoja miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo huyu mtoto kwa sababu ana miaka 5 basi ni mtoto wake na anafanana na yule mtoto wake ambaye alikuwa na ushahidi wa picha, lakini pia akafika akiwa na kumbukumbu za polisi ambazo zilikuwa ni RB inaonyesha kwamba amepotelewa na mtoto mwaka 2019 akiwa na mume wake. Baada ya kutoa vielelezo hivyo na vingine ambavyo walijiridhisha watu wakata pale, ikabidi waende Central Police, ambapo Central Police na walipotoa vile vielelezo wakaona wanastahili kumchukua mtoto huyo kama wazazi halisi, wakati taratibu zingine zikiwa zinafuata, kwa sababu taratibu ni kwamba labda atokee mtu mwingine wa kupinga hilo. Baada ya siku 11 kutoa taarifa hiyo, Agasti 10 mwaka huu, mwaka 2022, nikapokea simu kutokea maeneo ya Mererani ambapo kuna mzazi mwingine ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Amina Saidi. Yeye alipigia simu akidai kwamba mama tu ripoti kwamba amepata mtoto wake aliyopotea miaka 4 iliyopita, ni mtoto wake ambaye alipotea miezi 4 iliyopita, na akadai kwamba mtoto huyo alipotea baada ya yeye kumpeleka kwa mama mkwe wake kutokana na mwanaume aliyemzalisha kutokumpa matunzo, hivyo akabidi ampeleke kwa mama mkwe wake huyo ili huyo mwanaume, kwa sababu ni mume wa mtu, basi aendelee kumlea mtoto wake akiwa upande huo. Baada ya kupata taarifa hizo, Agasti hiyo 10 ikabidi tuende Mererani, na tulipofika kule tukazungumza na Amina. Sasa leo nimekueleza kwamba majibu ya DNA ambayo ni majibu ya kitabibu yametoka, ambayo yanaonyesha huyo mtoto ni wa nani. Kama sijakuambia kwamba process za kupima DNA na ukweli kupatikana, ni kurejeshe kwenye matukio yote hayo, hasa baada ya Bi Judith kumpata mtoto huyu.
Mimi ni mama ambaye na watoto watatu, ambaye mtoto wa kwanza alipotea, na alipotea akiwa mdogo wa mwaka mmoja na miezi 11. Na hivi ninavyoongea ana miaka 5 na miezi 6, miezi 5. Mtoto amepatikana akiwa na umri wa miaka 5 na miezi 5. Na yeye mwenyewe anasema alikokuwa hajui ni wapi. Maana aliachwa tu mahali, yeye anasema tu nilishushwa kwenye toyo mwisho wa lami. Kuna alama ambazo baadhi ya alama ambazo nilikuwa ninazo kichwani. Mmoja wapo akiwa na mwanya. Huo mwanya na hapa paji la uso. Na masikio. Masikio ni ya baba yake.
Lakini pia Amina wakati analalamika, alafu tutaendelea.
Mtoto ni wa kwangu, nilimzaa tarehe 9 mwezi wa 10 2018. Ilitokea bishano kati ya mimi na baba yake, tulikosana. Maana alikuwa hatunzi mtoto, hatoi hela matumizi. Na pia mtoto amefikia umri wa kusoma. Ndipo katika kuongea na baba yake akaniambia anataka amchukue mtoto na akamsomeshe. Ndipo niliposafiri kutoka Mererani na kwenda Arusha kwa baba yake Kijenge. Na nilipofika nyumbani nilimkuta mama yake mzazi na Efraim. Ndipo nilipomkabidhi mtoto nikamwambia nimemleta mtoto, baba yake anataka kumsomesha.
Efraim ndo huyo baba wa mtoto.
Ndio. Na nilipoondoka nilimpigia simu baba yake na huyo mtoto, nikamwambia nimemleta mtoto. Baba wa mtoto alichonijibu aliniambia huyu mtoto nitamuondoa hapo nyumbani na nitampeleka sehemu hutakaga kumuona, ama nikiishi naye nitamfanya kijakazi wa nyumbani kwangu. Ndipo rafiki yangu aliponipigia simu akaniambia ingia mtandaoni, nimeona mtoto wako amerushwa. Ndipo nilipoingia mtandaoni na kuona clip kama hii imerushwa. Ndipo nilipoamua kufuatilia ili nitambue mtoto sehemu anapoishi.
Baada ya kutoka kwa Amina, Amina alikuwa anataka tuende moja kwa moja kwa kina Judith maeneo ya Mianzini Arusha, kwa sababu alikuwa anakaa Mererani, aende akamchukue mtoto wake. Tukaona kwamba huenda ikaleta vurugu, lakini pia tukawa hatujafanikisha kutoa elimu na kutoa Msaada kwa hawa wote wawili, Judith pamoja na Amina. Nilichokifanya ni kumpigia simu Judith na kumweleza kwamba kuna mama mwingine amejitokeza anadai kwamba huyu ni mtoto ni wa kwake, na kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba mtoto ni wa kwake na sio wa Amina, akasema kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, kama anamtaka huyu mtoto aje nyumbani kama ana ushahidi wa kwamba huyu mtoto ni wa kwake. Kutokana kuwa jasiri hivyo, na sisi tukahofia kwamba huenda ikatokea hali ambayo itaondoa usalama, alafu tukaonekana sisi tumechonganisha kijamii, ikabidi tumshauri Amina kwamba aende polisi, kwa sababu polisi wana namba za hawa watu ambao wana huyu mtoto, wawapigie simu waje pale alafu wajadiliane. Basi ikawa hivyo, na wakati huo tayari upande ule wa pili huyu mtoto alishaanza kumsomesha, walishaenda kanisani na kutoa sadaka ya shukurani wakiamini kabisa huyu ni mtoto wao. Baada ya kufika polisi, na sisi tulikuwa ni sehemu ya watu ambao tuliwasindikiza, polisi wakatuambia tuwaache waendelee na majukumu yao, na baada hapo wakapeleka hospitali kwa ajili ya kuchukua sampuli kwa ajili ya DNA. Na sisi hatukutaka kuingilia sasa taratibu za kitaalamu, tukaacha na majibu ya DNA yakatoka, na baada ya kutoka juzi ndio sisi tumeyapata, na baada ya kuyapata majibu yanaonyesha kwamba Amina Saidi ndiye mama mzazi wa mtoto Blessed au Godfrey. Na baada ya kuyapata majibu hayo tupata nafasi ya kuongea na Amina, lakini pia tupata nafasi ya kuongea na Judith. Kwanza tumsikilize Amina.
Nilishapewa.
Ulisharudishiwa?
Mm.
Kwa hiyo unaishi naye sasa hivi?
Eh.
Walikupa lini?
Eh?
Walikupa nini huyo mtoto?
Muda tu.
Ni mwezi huu au mwezi uliopita?
Huu hapa.
Nakwambia sasa hivi unaishi naye wapi?
Niko kwa bibi yake Moshi.
Kisha tumsikilize Judith, yeye anazungumziaje? Alishamwamini mtoto na kumpenda na kuamini kwamba ni wa kwake na alishampeleka shule. Je, ni rahisi kuamini kwamba sio wa kwake tena?
Walitupigia simu tukaenda, walipoenda pale wakatueleza jinsi ambavyo majibu yametoka kwa mkemia. Wakatusomea barua hizo.
Kwa hiyo zikaonekana ni za yule Amina, si ndio? Na ni polisi au ni wapi waliowasomea?
Polisi kabisa, tulienda kule kituoni.
Na wao yale majibu waliowapa mliridhika nayo na kuona ni kweli?
Ya, ni kweli. Ya ukweli sio nani.
Kwa hiyo mmeridhika?
Kabisa, maana sasa kama sio utafanyaje?
Sawa. Kwa hiyo bado nyinyi sasa mna shughuli ya kumtafuta mtoto wenu.
Yaani hapo ndo kumebakia sasa.
Sawa. Labda niambie alikopo anafananaje ili hata mtu akimuona tukiandika hii taarifa waweze pia kuendelea kusaidia kutafuta.
Sasa si unakumbuka zile picha siku ile nilikupaga picha?
Na zile akiwa mdogo.
Sasa kuna ile picha aliyovaa ile kaunda suti ile. Ile ndo kidogo ndo akipotea wakati ule ndo alikuwa hivyo hivyo, yani alikuwa na ukubwa huo huo na urefu huo huo na sura ni hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi sasa si ni mkubwa.
Sasa hivi ameshakuwa, atakuwa amebadilika kidogo.
Lakini kama ni kubadilika hata poteza sura sana, ni hivyo hivyo.
Okay.
Maana hao wengine sinawaona, hata huyu mdogo wake huyu mwingine namuona tu akikua ni hajabadilika sura sana, ni kidogo sana kwa mbali.
Global TV tunajivunia kwa namna ambavyo tumefanikisha kutoa msaada kati ya mama wawili, lakini pia kwa jamii na kutoa elimu ambayo inaonyesha kwa namna ambavyo utata wa namna hii ukijitokeza kwa namna nyingi za kutatua, na sisi tumekuwa sehemu ya kushiriki katika kutatua huko. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas, Instagram nafahamika kama Korumba_Babas, wakati Global TV ni Global TV Online. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.